Habari wafugaji, karibuni katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji, na leo tutaangalia kwa ufupi tatizo la kupe. Kupe ni wadudu ambao wanapenda kuishi kwa ng'ombe, na katika kuishi kwao kwa ng'ombe wanabeba vimelea au wadudu wanaosababisha magonjwa mbalimbali. Baadhi ya magonjwa yanayoenezwa na kupe ni pamoja na ndigana kali, ndigana baridi na kusababisha ugonjwa unaosababisha mkojo wa damu kwa ng'ombe. Na ukiangalia kwa mbali huyu ng'ombe anaonekana kama yuko vizuri, lakini ukimsogelea karibu utaona hapa hizi ni kupe. Na ukisogea kwa karibu utaona pia kuna vidotidoti vyeusi kulingana na ngozi ya huyu ng'ombe ambavyo vinakuwa kama vinataka kuchomoza kwenye ng'ombe. Unaona kupe huyo. Kwa hiyo ana kupe wengi, na kupe wanapendelea kukaa sehemu ya shingo, ndani ya masikio, chini ya mkia na chini ya makwapa ya miguu ya nyuma. Na wanapokuwepo wanasababisha, ukiacha kusababisha magonjwa, wanasababisha usumbufu kwa ng'ombe. Kwa maana kwamba wanapokuwa wanawang'ata, wanasababisha muda mwingi wanaotumia kwa ajili ya kujikuna kama wanaweza kufikia badala ya kula. Lakini pia wanawanyonya damu. Kwa hiyo unaona ni tatizo kubwa. Na tatizo la ndigana kali kwa mfano ni kubwa sana maeneo ya Pwani na Dar es Salaam, kwa sababu ng'ombe wanakufa na wanachukua tu muda mfupi wanakufa. Na kupe mmoja tu anatosha kusababisha ugonjwa. Kwa hiyo usidharau kupe, hawatakiwi kuvumiliwa kwa namna yoyote ile. Ng'ombe huyu pia ukimwangalia kwa mbali anaonekana kama yuko vizuri, lakini ukienda karibu utaangalia hapa kuna kupe huyo mkubwa unamuona, lakini hivi vidotidoti vyeusi vyote hapa chini ya mkia kwenye mguu huu wa kushoto, zote hizo ni kupe. Naona na vidotidoti vingine. Kwa hiyo chini ya mkia pia naona kupe walivyo wengi kaa hapo chini ya mkia. Lakini pia kama nilivyosema kwenye makwapa hata ya miguu ya mbele, sehemu za shingo na ndani ya masikio. Na njia nyingine unaweza kufanya, kuna wakati ambao kupe wanakuwa hawaonekani hata ukiwasogelea karibu. Kama una ng'ombe wako anashikika au unamshika vizuri ng'ombe wako, kama unamfunga kamba kama ni shingoni au na miguu kulingana na ng'ombe wako, unakuwa unapapasa kutafuta. Kwa mfano ndama kama huyu anaonekana yuko vizuri, lakini nilivyompapasa kwenye shingo humo, chini ya mkia na haya makwapa ya miguu ya nyuma, kupe wapo wengi. Kwa hiyo ukiangalia hivi kwa nje au kwa mbali unaweza usigundue tatizo, lakini ukisogea karibu unawaona kupe. Cha kufanya sasa, hakikisha unaogesha mifugo yako kwa kutumia dawa ya kuua wadudu ambazo ziko nyingi sokoni kulingana na eneo ulipo, na mtaalamu wako wa mifugo anaweza kukushauri ni dawa gani utumie. Lakini zingatia kipimo kulingana na maelekezo yaliyo kwenye lebo au kifungashio cha dawa yako. Ni vizuri ukafanya wewe mwenyewe, hasa kwenye kuchanganya dawa. Wapo baadhi ya wahudumu wanaohudumia ng'ombe, yawezekana hawajui kusoma na kuandika au pengine ni wazembe. Kwa hiyo kama wewe mmiliki haufuatilii ukitegemea kijana wa ng'ombe, unaweza ukapata hasara kwa kuamini kwamba amefanya lakini kumbe hajafanya. Na kuna wengine wanaongopa, wanakuambia ameogesha lakini ukweli ni kwamba hajaogesha. Kwa hiyo lazima uzingatie kiwango cha dawa na mara ngapi unaogesha. Kwa mfano maeneo ya pwani sehemu nyingi wanaogesha mara moja kwa wiki, sehemu nyingine mara mbili. Hii inategemeana na kiasi cha kupe na eneo ulilopo. Lakini pia banda, ukiangalia hili banda halijasakafiwa. Kwa hiyo kukiwa namna hii kupe wanazaliana kwa urahisi, na hata ukiangalia samadi iko chini tu hapo, mikojo ikiwepo au maji inakuwa ni sehemu ambayo kupe wanaweza kuzaliana kwa urahisi. Lakini ukiangalia pia mazingira yanayozunguka hili banda, unaona jinsi yalivyo. Kwa hiyo mazingira kama haya yanasababisha kupe wanakuwa wanazaliana kwa wingi. Kwa hiyo jitahidi sakafu ya banda lako kama unaweza uipige concrete ama floor au sakafu ile ya rafurafu, ili hiyo pia inasaidia kwenye simenti kupe hawezi kuzaliana. Lakini kukiwa chini kama hivi wanazaliana kwa urahisi, na hivyo wanasababisha kupe wanakuwa wengi bandani. Kikubwa ni kuogesha, na namna nzuri ya kuogesha, kama unaweza kupata eneo ambapo kuna josho la kuogeshea mifugo, yani kwamba wakatumbukia mwili mzima, hii inakuwa nzuri zaidi. Lakini kama haiwezekani, basi hakikisha una pampu ile ya kubeba mgongoni. Wafugaji wengi nimeona wanafanya mzaha, mtu anatumia pampu ya mkononi kama vile ile dawa ya kupuliza ya kwenye vidonda. Ukitumia njia hiyo si rahisi ukaliondoa tatizo la kupe, kwa sababu sio rahisi sana ukapuliza ndani ya masikio, chini ya kwato, kwenye kwato hapo. Na kupe wanapenda kujificha katikati ya kwato, kwenye ngozi ya katikati ya kwato au kwenye makwapa ya miguu. Sio rahisi ukapuliza na ile pampu wakafa kwa urahisi. Kwa mfano hapo unaona ilipopita kamba hapo, kuna ngozi inakuwa juu katikati ya hizo kwato, kuna kupe wanaweza kujificha hapo. Kwa hiyo sio rahisi ukanyenyua miguu yote ukapuliza dawa hapo ikaweza kufanya kazi. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba kama unaweza kupata josho, ogesha kwa kutumia josho, kwa sababu ng'ombe akitumbukia anapata kuoga sehemu zote za mwili. Lakini kama unatumia pampu, basi hakikisha unapuliza maeneo yote, ndani ya masikio, chini ya makwapa ya miguu ya mbele na nyuma, chini ya mkia na mkia wenyewe wote. Ikiwezekana muwe wawili ili muweze kusaidizana. Ndama wadogo kama hawa, unaweza kutengeneza kidimbwi kidogo nyumbani, mfano wa josho dogo, ukawa unawatumbukiza kabisa. Inasaidia zaidi kuliko kupuliza. Na wafugaji wengi nimeona wanapuliza mara moja, yaani ananunua dawa leo, anapuliza leo, alafu anaamini kwamba kila kitu kimeisha. Kupe wana kawaida ya kukaa kwenye majani kabla ya kuja kwenye mnyama. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia hili eneo lina majani, kwa hiyo ukipuliza kwa ng'ombe hapo kwenye majani huko bado kupe wapo. Kwa hiyo haitoshi kupuliza mara moja. Kwa hiyo inabidi upulize ikiwezekana mara mbili kwa wiki au mara moja kulingana na idadi ya kupe waliopo kwenye wanyama au kwenye mazingira yako. Lakini pia wengine wanapuliza vizuri dawa, lakini ng'ombe wanakochunga wanachunga na ng'ombe wengine ambao kwenye mazizi kwao hawapuliziwi dawa. Kwa hiyo inakuwa nayo ni changamoto. Kwa hiyo kwa sababu tunachunga ng'ombe wetu na watu wengine, ni vizuri hao watu wengine kama unaweza kuwasiliana nao, nao wafanye hivyo ili kujilinda mifugo yote kwa ujumla. Lakini kama hiyo ni ngumu, basi hakikisha wakwako wanaoga, wanaogeshwa mara kwa mara. Na sio kuoga kwa maana ya maji, maji yenye dawa ya kuua kupe. Natumai mtakuwa mmenielewa. Asanteni kwa kutazama na watakia ufugaji mwema.